Vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Kinyonge sana.
Ni kweli.
Umekwama nini? Manake hapa nikikuangalia we sio mnyama, sio mwananchi kwa sababu huna jezi.
Mimi bwana sina jezi kweli, lakini mimi naitwa Mwarabu wa Simba maarufu sana. Na hapa ninapokuambia nikitoka hapa naenda kufanya usafi kesho kata. Tayari niliweka ahadi kwamba Simba Yanga akimfunga Simba na dakika 90 mimi nitaenda kusafisha mitaa kesho. Kwa hiyo nikitoka hapa na hayo maumivu. Mimi nataka nifikishe ujumbe kwa kapteni wangu Kapombe. Itakuwa ni rahisi sana kupeleka kwenye benchi la ufundi na kumfikia Fadlu. Tumefungwa kwa sababu mbinu, Fadlu hajataka kubadilika. Bro, mechi zote nne Fadlu mfumo ni ule ule, tekniki ni zile zile, mbinu zile zile, kila kitu ni kile kile. Habadiliki. Striker mmoja atakuja pembeni, watu wanakaa sita mabeki, unaenda kushambulia na watu watatu, mmoja anatoka anakuja pembeni. Mpira uko wazi bro, mpira ni sikiliza, yule bwana nimemsikia pale anasema, sasa Arajiga tunamlaumu sana tunyonga. Nani yule El si nani yule Elsa C tunamlaumu.
Sasi.
Nani Kayoko tunamlaumu. Nani achezeshe? Na hao ndio marefa bora wa hapa Tanzania. Nani ambao tumachezeshe? Wakati mwingine naomba kapteni kama anasikia hii ajue sisi mashabiki tunaipenda timu yetu. Popote mkituita tunakuja, lakini ujue tunaumia. Basi at least basi tunafungwa sita, si tushinde nne. Lakini sita mfululizo mzee inauma. Umeelewa? Tunaomba ubadilike. Tunaomba ubadilike, tunaumia bro.
Zaidi ya mwembe wa uani bwana. Imekuwa ni zaidi ya mwembe wa uani.
Inakuwa mbaya. Inakuwa mbaya kiukweli, inakuwa mbaya. Mimi nakupa asiri au nakuambia ukweli. Simba ina wachezaji wazuri kuliko Yanga. Mimi nakuambia ule kweli, wachezaji wazuri kuliko Yanga. Bro, tunaweza tukajaribu mmoja kwa mmoja hapa. Ukaniambia niulize.
Sawa, tunaanza na Pacome.
Mfano kama
Tunaanza na Pacome.
of course Pacome ni mchezaji mzuri.
Anabishana na nani? Sawa, Max Nzengeli.
Of course Max mimi nitamweka na Mpanzu. Max nitamweka na Mpanzu.
Wanaingiliana.
Wanabeti hapo. Tunabeti hapo. Max na Mpanzu tunabeti.
Sifa moja wapo ya Max Nzengeli ambayo Mpanzu anayo.
Sifa moja ya Max Nzengeli ambayo Mpanzu anaweza kuondoka na kijiji, anaweza kukaa na mpira, anaweza kupiga mbali, anaweza anarudi pia kusaidia timu.
Mpanzu anayo. Sawa, Ibra Baka.
Ibra Baka, of course na respect, na mheshimu sana. Na mheshimu sana.
Sawa, Dickson Jobu.
Na mheshimu Job, captain wa taifa na mheshimu.
Djigui Diarra.
Diarra, na mheshimu pia, lakini Diarra anaweza kubeti kwa Kamara. Naweza kubeti kwa sababu Kamara pia anacheza Guinea. Na juzi alicheza na mechi na Algeria kuruhusu goli. Of course Algeria unajua timu namba ngapi Afrika hapa? Na Algeria hakuna kombe la Afrika ambayo hajabeba kuanzia Chani, kuanzia mpaka nini? Mpaka AFCON. Huwezi kumbeza kipa kama huyo. Na Guinea ni taifa kubwa mzee.
Namba 9 pale Clement Mzize.
Clement Mzize.
Anabato na nani tena?
Mzize sio namba 9. Mzize ni winga.
Sawa, kule kule mashambuliaji naenda hapo.
Unaenda Mzize anabatona na nani?
Anabato na nani?
Mimi Mzize kama umemweka huko basi na mimi nitaenda kumbeti, nitaenda kubatona na Kibu.
Kibu Dennis.
Nitabeti naye.
Wanatofautiana nini?
Wanatofautiana nani? Wote wanatumia nguvu, wote wana kasi, wote wanapiga mbali. Tunabeti.
Hakuna mmoja aliyemzidi mwenzie skills.
Tunabeti hapo. Tunabeti.
Unabeti? Bwana wewe. Katikati pale kwa Duke Abuya.
Kwa Duke Abuya pale kati hawezi kugusa pale. Of course ukiniwekea Duke Abuya na Kagoma mimi nitaondoka na Kagoma.
Bwana wewe.
Na naam.
Kweli?
Ndio nakwambia.
Sifa ya Kagoma ambayo Duke Abuya hana.
Kagoma anaweza kufika popote kwenye miguu hiyo. Kagoma anaweza pia kupiga hata mapasi pasi za mbali. Kitu ambacho Abuya kamzidi Kagoma ni kitu moja tu, kupiga mashuti ya mbali basi.
Shadrack Boka.
Boka. Of course kuna Boka, umemuona Mligo alivyocheza? Umemuona Mligo alivyocheza? Dogo ndo dabi yake ya kwanza, lakini umeona kama kacheza dabi tayari 10. Na ni sijui kwa nini, sema ni mbinu za kocha, sijui kwa nini dogo wa kwanza. Kwa sababu dogo wakati kaja kucheza namba 3 ndio mashambulizi yalionekana ndio tunapeleka mbele.
Okay.
Ilibidi wote warudi. Yanga dakika 70 nzima wote walirudi huko. Wote kipa kadondoka tu muda wote. Umeelewa?
Mudathiri Yahya basi.
Na mheshimu pia Mudathir Yahya basi. Lakini nitabeti na Wa.
Hawa.
Nitabeti na Wa.
Bwana wewe.
Na mheshimu lakini nitabeti na top scorer wa ligi.
Bwana wewe. Maneno unayatupa hayo.
Sio natupa nakupa wewe.
Bwana Nixon Kibabage.
Assist 8 goli 10 na huyo mchezaji ambaye kashauzwa tayari hata kucheza hajacheza. Mchezaji ambaye kashauzwa tayari hata kucheza hajacheza unanitajia wewe. Mimi nikwambie kitu, kama Simba angeshinda hii mechi, Rushine angekuwa man of the match. Nani anabisha hapa?
Nani Rushine?
Nani anabisha?
Kaka, kunywa maji, kunywa maji kwanza, kunywa maji kidogo.
Tatizo lako hiyo kikombe. Tatizo lako hiyo kikombe.
Bwana Rushine ana bato na nani?
Yani kama Rushine kwa sababu kama mimi ukiniambia, nitakwambia Rushine ndo dabi yake ya kwanza. Ndo mechi yake ya kwanza ya ushindani. Umeelewa? Naweza kumpa nafasi kubwa sana kuliko mabeki wote waliocheza leo. Kwa sababu gani? Mimi ngoja nikwambie, kakae vizuri, kaangalia highlight. Kaangalia vizuri. Kuna goli kama mbili kaziokoa za wazi, zilikuwa mpira unaenda kabisa kambani. Yeye ndo kaokoa. Kabla hujamfikia mkipa.
Bro, hii ni mechi, ujue Afrika Mashariki hakuna mechi kubwa kama Simba na Yanga. Afrika Mashariki hakuna mechi yenye pressure kama Simba na Yanga. Hakuna. Umeelewa? Na Simba ipo katika dabi bora Afrika 10 ipo.
Sasa mnakwama wapi kwa watani?
Mbinu kwa Fadlu. Kapombe, kapteni wangu, badilisha, mwambie kocha, badilisheni mbinu, tunaumia, tunaumia mno, tunaumia. Mimi hapa nimejitokeza leo Mwarabu wa Simba anasema Fadlu babangu, mimi nakupenda, lakini badilisha mbinu, amekuzoea. Kila kocha akija anajua akishike wapi. Leo kuna muda tumeongozwa, tunashambulia na watu watatu kweli. Unaongozwa watu watatu, timu yote iko nyuma. Umeelewa? Angalia Nabi Kamara ndo mchezaji ambaye na pia dabi yake ya kwanza, lakini angalia mipira ilikuwa inafika, katoka namba 3 karudi namba 8, lakini bado yuko sawa. Umeelewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia mbinu hizi zimeanzia mbali sana, kwa sababu ameanza Robertinho kula chuma tano hapo.
Usinipeleke mbali mheshimiwa. Ngoja nikwambie, mimi nakwambia ukweli. Pacome sina kapewa man of the match. Yuko wapi? Wewe njoo hapa. Au wewe?
Si ndio kaamua mchezo?
Niulize kafanya kitu gani zaidi ya ile goli na ile kevo aliyopiga?
Kaamua mchezo.
Tuongee serious kweli mchezo.
Kaamua mchezo. Kaamua mchezo.
Kaamua mchezo. Kwa hiyo kasema ule mpira ambao ulikuwa na mimi na tumbo langu naweza nikausogeza tu pale. Sio? Ambaye hajakabwa na mtu yote. Kwanza goli lenyewe offside. Tunakaa kimya tu.
Alafu Pacome ana kitu kimoja. Yaani timu ile yeye hajulikani anacheza namba gani. Akiona huko kumeruhusu anakuja kutia nguvu.
Bro, timu ilikuwa imestiki vizuri. Pacome hakuonekana first half, hakuonekana, lakini nimemsifu kocha wa Yanga kitu kimoja. Wanasemaje? Mchezaji mzuri anahitaji nafasi moja. Fadlu jifunze, Mpanzu akuseli kutoka. Wale wote waliona wamemkaba walikuwa wanamuundia mfumo wa Mpanzu. Walikuwa wanabaki mpaka sita kwa sababu ya Mpanzu. Mchezaji mzuri bro anahitaji nafasi hii moja tu. Mchezaji mzuri anahitaji nafasi, amgemwacha. Kuna sasa nikwambia alivyokuwepo Mpanzu na alivyoingia Maema, kitu gani kimebadilika au kitu gani kimepungua? Kwamba wote Yanga walikuwa wanakuja mbele sasa. Umeelewa? Lakini alivyokuwa Mpanzu nafasi ipo. Mwalimu dabi yake ya kwanza. Sawa tunakubali ni Mtanzania, lakini dabi yake ya kwanza Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ni dude kubwa Afrika hapa. Simba inshallah mwakabe na miaka miwili miaka mitatu ndio kucheza UEFA dunia. Umeelewa? Niamini, shika hiyo. Umeelewa? Kama hutaki utajua mwenyewe, sikulazimishi. Mpira sio mchezo wa karata, mpira mchezo wa wazi mzee unaonekana. Umeelewa? Tunaamini hilo. Lakini ilikuwa haina haja ya kwenda kumtoa Mpanzu. Mimi nakataa kesho. Mutale unahisi alikuwa hawezi kucheza? Ni heri ile sababu ya Mpanzu angemtoa angemweka Mutale, lakini sio Maema. Umeelewa? Sio Maema. Yaani shida ni kwamba ni mbinu.
Sawa. Kwa hiyo nimesikia hapa wana Simba wengi wakilaumu upande wa uongozi. Pengine wewe kwa uongozi una lipi la kuambia?
Kwanza uongozi unajua umebadilishwa sasa hivi. Umeelewa? Mimi nataka nikupe siri moja. Umeona hii timu yote iliyokuja leo, wachezaji wote ni mapendekezo ya watu hawa. Pendekezo kwanza la kocha. Lakini waliosajili ni watu hawa watatu. Kocha kamtaka kila mchezaji unaomuona hapa. Mo katoa pesa. Mwanasheria kasaini. Babu, hawa wachezaji wote unaoona hapa ni pendekezo la kocha. Umeelewa? Hamna magoli. Zamani Simba yetu tulikuwa tunajua magoli atamleta Chama, sijui Mangungu atamleta nani, sijui Agene atamleta nani, lakini zimesajiliwa na mtu huyu mmoja. Na uongozi umebadilika. Alhamdulillah, Babla amerudi tena kwenye nafasi yake, mjumbe wa bodi. Magoli amekuja tena kwa mwenyekiti. Tunaamini inshallah mwaka huu, umeelewa, tunaweza kufanya kitu. Sisi kombe tunachukua, lakini hamna kitu kizuri kama kumfunga mtando kuchukua kombe. Tunaamini hilo. Simaanishi kwamba Simba kacheza vibaya, na maanisha Yanga kamzoea.
Anajua jinsi gani nyinyi wa kuwachezea.
Anajua jinsi kumchezea nani sasa? Umeelewa? Kutufunga, kuzuia mbinu zetu. Ukiangalia mechi zote, ukiacha hii ya 2-2 ambayo iliisha hii, umeelewa? Kwa sababu nikupe siri, mwaka jana Simba, umeelewa? Ukiniambia kiongozi au mchezaji, mimi nitakwambia Fadlu kwangu alikuwa bora mwaka jana. Alikuwa wachezaji kawakuta, sio pendekezo lake. Simba ilifika stage tunajua sababu zetu ni hizi mbili, Mutale na yule nani Mavambo. Timu imetoka kucheza fainali ya na Berkane. Ndani ya dakika 52 57 kitu kama hicho kama sijakosea, inapata red card, inacheza pungufu, inapata sare. Umeelewa? Unaona kucheza na Berkane, timu namba 4 sijakosea kwa Afrika kwa ubora. Unatoka hapo siku mbili unaenda kukutana na Singida. Umeelewa? Ligi unacheza siku mbili tena unaenda kucheza nusu finali tena na Singida. Timu inachoka, wale ni binadamu. Lakini umeona Simba sasa hivi kila namba moja ina wachezaji wawili, na huyu akiingia unasema huyu akitoka unasema kwa nini katoka, na alikuwa benchi unasema kwa nini alikaa benchi. Shida ni kwamba mbinu. Shida ni mbinu. Simba ina wachezaji Mo alhamdulillah, Mungu akuzidishie huko ulipo babangu. Umeelewa? Mo anatoa pesa mzee.